And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Hi guys, welcome to the Take On Podcast, episode 60. As you can see, sura ni familiar, zingine si familiar. How are you?
I'm good.
Tuko na msupa leo kwa podcast. She will introduce herself a little bit later.
My Lord.
Juu tutaanzia ile pande.
Hapana.
Tutaanzia ile pande. Kwa sababu tuko na mgeni, unaona, tuko na mgeni. So nataka ajue zile jina tunaitananga tukiwa hapa, asisikie jina zingine ashangae ni nini. Before tuingie kwa what we're talking about. So, msupa on my right.
Happy. Msupa.
Msupa on my right, mama.
Umeharibu.
Mama. Mama.
You know some names make me cringe so bad. Alafu ananiita. Anyways, hi guys. Welcome to the Take On Podcast, episode 60. Personally, I'm not gassed. Umenikasirisha. Anyways, Monica, wacha ujinga. Monica, yes. And I'm so happy to be back. Usiseme ma friends zako.
Sawa. Leo tuongee. Spanish.
Tuongee tu kizungu.
German.
Tushaambiwa si ni illiterate.
Usitupoteze.
Anyway, good afternoon, good morning, good evening, depending on the time you're watching. My name is Rodney. Rodney Komora Faris in full. Welcome to the Take On Podcast. This is episode 60. Yes, welcome.
Nimesahau kujiintroduce. Anyway, I'm Sami. Welcome to the Take On Podcast, episode 60. Yes.
Haraka hivyo.
Sami ananga mambo mingi.
Okay, so hi, I'm Lioness. Mi ndo unfamiliar face.
Eh?
Lakini nimeanza kukua familiar anyway.
Ati
Lioness.
Lioness.
Okay.
Yeah.
Okay. Lioness.
Mm-hmm.
Sawa. Tatuambie jina lilitoka. Pema ni jina ya ID.
Hapana, si ID, lakini yeah.
Iko na origin. Iko na origin story. Okay, so leo Monica, uko sawa?
Story time.
Uko sawa Monica?
Na wakamotive kama dragon.
Breathe in. Breathe in. Breathe out.
Dragoness.
Sawa.
Niko sawa.
Anyway, tulikuwa tuongelelee about levels of friendship. I think ina coincide na kitu tulikuwa tunaongelelea the last time kwa episode 59. Kama uliwatch episode 59 uliona ilikuwa na a lot of drama. Kuna baby boy alikuwa anakasirika juu ya some topics aka walk away. So hopefully we'll be able to finish some things that tukuongelelea last time, si ndio? So sitaki ikuwe ni kama niko nawapigisha interview, sawa? So tuta engage, we will say what we are thinking, kwa sababu najua hiyo itushindangi. Mimi nishindangi. So mi nikifikiria levels of friendship, I'm thinking kuna venye na relate na Monica. Nini?
Niko na introduction mpya.
Utanigonga. Unakanigonga nitakufight.
Zii, umesema una hata hiyo kizungu imeenda.
Yeah.
Anyway, kuna vile na relate na Monica, sita relate na mtu mwingine.
Yo.
Unaona, si ati we are not friends, but kuna different, kuna mahali tumefikishana, kuna mahali hatuwezi pelekeshana. Tukifika hapo maybe tutakosana juu I'm like, hatujazoeana in that way. So that is my understanding of levels of friendship.
Kama kuna mtu ana cross anashinda akiinvite watu birthday yangu na ni yangu, anawaambia wakuje.
Yeah. Watu hata wajui.
Iwe onyo.
Audacity.
Sasa mimi nimemuinvite, usimtaje taje. Amesema atavaa suti.
Na bebe Bible. Anyway, Monica, tuendelee. Tuambie, ulikuwa ushaanza.
Hapana, nataka Samia niambie, nataka Samia niambie.
Ushapeana example mzuri.
Nataka Samia niambie kama anaweza kubali bibi yake akuwe na male best friend.
Of course. Kwanza naweza taka kuwe nao wengi. At least atakuwa ananikeep. Na nasemaje, atakuwa kini hata sitakuwa occupied sana, ndakuwa free.
Okay.
Samia hupendi responsibility.
Ndakuwa free. In fact, napenda ni sipendi kukuwa na responsibility ya emotions. Sijui kama ina make sense. Yani sijui nasemaje, love inafaa ikuwe kitu ya kukufanya ukuwe free, si kufunge. So I would, mimi hata kama kukuwa na male friends to make happy, hata ndamtafutia hadi kwa dating apps.
Uta recommend.
Hey.
Ndamtafutia hadi kwa dating apps. At least akuwe nao wengi. Yani mine is to see her happy at the end of the day. Alafu najua me being a male siwezi mpea kila kitu anataka. Yes, naweza kuwa part of her happiness. Unajua hii ndio pia shida ingine tunakuwa nayo kwa mambo ya ndoa. Nadhani sasa juu nimekuja kwa maisha ya Lioness, ati now I'm everything. Guy, kwenda huko hapana. For as much as I'm just something.
Yo.
We, hey.
I'm just something na kuna zingine zinaweza mcomplete.
Oh, dude.
So simu expect athrow kila kitu away ati amekuja kunifuata kama zuzu.
Hey.
Yes.
Okay.
I would na that's unapata Mungu ametumba na free will. Sina tupenda. But unaweza amua leo ufanye dhambi na kesho muite baba.
Yeah.
Hata kata. Hiyo ndio love.
Yeah.
Yeah.
Nadhani hiyo ndio example mzuri ya love. But hii yenye tunakuanga nayo si love. Okay, tuko levels of friendship haki. Nimejibu swali. Mbona ulizi mwingine?
Alikuwa anataka opinion yako.
Zi, si mi nilikuwa nataka wewe. Nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako.
Oh, au wengine walishasema.
I think everyone else najua apart from Lioness.
Lioness.
Okay, mi naweza sema personally nimemarika na niki step in kwa marriage niliambia mtu wangu like mi napenda kuroll na maboi, unaona?
Hey.
So like kuingia kwa marriage isifanye ati unaanza kunikazia ati ufai kuongea na fulani. Kwa nini? So uko na mamurio madem na nini tunaulizana ni nini?
Unastuka nini?
Mamorio.
Uko na mabeshte wako madem, mimi na mimi wacha nikuwe na wangu wenye na vibe nao, wenye naweza ambia kile siwezi kuambia, unaona?
Mamorio madem.
So yeah.
We?
Alafu tena unastuka. Kwani hujiamini?
Kwani uniamini actually? Kwani uniamini?
Yaani mimi nashangaa like kwa nini asikuwe nao?
Kwani ni trust?
Kwani watafanya?
Serikali itageuzwa.
Hata ni better, inamaanisha hujawekwa kwa hiyo serikali.
Hey, hey!
Inamaanisha hujawekwa kwa hiyo serikali all along. Yaani tu kama inakugeuzwa itageuzwa tu.
Yeah.
Either ako nao ama ana.
But then ni kweli, that is true.
Ama hana, yeah.
Unaona aki tuko levels of friendship. Aki Monica wewe ni mchokozi.
Sema ikutoke, sema ikutoke.
Ulikuwa na topic umenyamaza.
Hata hiyo ni friendship.
Sema.
Hata hiyo
Ikutoke, sema
Oh,
ni mambo na friendship.
ikutoke.
yeah, true. So mi by then na feeling I have nothing to fear. Kama huyu ni wa kuwalk away na rafiki, hata acha rafiki yake, hata rafiki yangu ni sawa. Si ndio happiness yake? Enda ukiwe happy. Yaani nitakusupport. Nitakusupport. Mimi nadhani mimi nakuwa hadi kuna siku aliyekuwa mtu wangu alini mistake. Okay, aliyekuwa ama hata sijui guy aliyekuwa, acha nitumie aliyekuwa. Alini mistake siku moja juu alianza kuniambia mbona unikazi? Mbona unakuwa tu free na mimi? Nikamwambia because I have nothing to fear. Kama ni wa kuenda ungekulienda jana. Hata sijui unafanya nini hapa leo. So
So unamaanisha kumpea hiyo freedom inakam na trust. Si ati hivyo tu.
yeah, true.
You cannot be with someone if you do not trust them.
Yeah.
Yeah, inakuja na hiyo trust. Yani I trust. Sasa pia nimemwachilia ati, oh, ati ninamtrust. Yani ni mtu mkubwa, unajua atolewi makamasi, alishamaliza kutolewa makamasi. So ni mtu mkubwa. Unaona hiyo mambo ati una Kuna, okay, acha nisiwataje nini waseme niko na maneno nao. Kuna wengine wanafungia hadi wake wao kwa nyumba, like ati ndo asionekane na majirani, hadi akifua ati ningoje nikikuja ndo utaanike hizo nguo. Guy, hiyo ni
Village mentality.
Alafu kuna mwingine pia msichana nilisikia akisema, "Oh, mi kama chali yangu hawezi nipiga ngumi, mi najua anipendi."
Hey, hey.
Ati nataka nikitembea na best yangu boy ana jam na una hiyo kujam na una mishipa, and I'm like, nani?
That's so ghetto. Never. Never.
Ile siku utakuja kukatwa shingo.
Walai.
Hapo ndio shingo inaanza tu kukatwa. Yani, but anyway, tutasema nini? Acha niache hapo nisikuwe kierere kwa mapenzi ya watu.
Rodney?
Swali.
Hakuna swali.
Ate?
Ati nini?
Nini?
Wewe kuna mtu kwa maisha yako yuko kazia? Hataki kuongelesha wasichana wengine.
But mimi Monica.
Wewe.
Kuna. Kuna.
Wa, ako na shida huyo. Alikuwa anakukazia juu ya nini?
Ni selfishness, but it is understood. Nakubalika.
Selfishness.
Expound. Elaborate.
Si una protect nini yako, your territory.
But there are also female friends who are very protective. My female best friend is very protective.
Yeah.
Hadi ukimwambia hivi kitu kidogo, sijui nimefanya, there's a time alinikasirikia for a whole week. Ati kwa hata sijui nilikuwa nimefanya nini, siwezi hata kumbuka hiyo time, but najua alikuwa amenikasirikia, and then namuuliza, najua atawacha nikasirikie, but hadi ananiambia ati I wanted you for myself. Niko like, oh, okay. Like tu ilikuwa inanishangaza because I've never had a female like that with me, but I've been like that with men. I have been like that with men. Men have not been like that with me. Am I making sense? Yeah. Because ni kukua tu insecure.
Yeah.
I think tu si trust. Sijui kama naweza trust mtu hivyo sana ya ati akuwe na female friend, but mi naweza taka kuwa na a male best friend.
Sikia sasa.
Exception iko hapo kwako.
Kimeumana. Lakini bado inalingana though. Kuna mabeshte tu like unapata yani ni maybe rafiki ya mtu wako, lakini design ana behave akiwa around him, we, na kuona na kuonea mbali, unaona?
No, stay away.
So inalingana pia ni nani, like na anadu nini. Kuna ile tu unaona huyu ni brother sister, unaona?
Boundary.
Lakini kuna ingine, we no, I don't do that.
Alafu pia wanasemanga energy never lies. Ukisikia tu energy yako imekataa mtu,
Yeah.
Mi yangu
Kuna reason.
kuna reason.
inakatanga wote.
Wote inamaanisha tu wote, inamaanisha wote tu wako na issues.
No, akona insecurity.
Hakuna mwenye
Akona
Insecurity.
inakubali.
insecurity.
Hakuna mwenye inakubali. Wote ipendi.
Ama ni juu hujapata the right friends for
For my what?
your partner.
Z, I don't need one.
Mfungulie Tinder.
Let me tell you something. You see, the problem with sisi wasichana, you think your friends ama your man na your friends, they are friends. They're not friends.
Yeah.
If you're my friend, you're not my man's friend.
Yeah, true.
You're my friend. No boundaries. Stay on your lane. Don't cross it. Kwa sababu tutakosana. Hata nikiachana na yeye, usijaribu kwenda kumwongelesha.
Yeah, hiyo inaeleweka.
Yes, wacha tu ikae hivyo.
Yeah.
So sisi wasichana tuna hiyo, there is that mistake yenye huwa tuna make. My man is, hata mabeshte zake si marafiki zangu.
Sema my man is my man.
True.
Yes. Hiyo ni beshte yangu because hatungefika hiyo level ya whatever we are having going on kama hatungekuwa marafiki. But then yeah, Marafiki zake tu si marafiki zangu na marafiki zangu si marafiki zake. Usinipulie ile kadi ati hata nilikwanga na Rodney jana. Wapi?
Mkifanya
Mkifanya? Sijui tulikuwa na yeye, mbona sikuambiwa?
na kwa nini sikujua?
Because hata sitakuuliza wewe. Ndakuuliza wewe na niende nimuulize yeye. Na nyinyi wawili nitaacha kuongelesha.
Yeah, hiyo ndio nasemanga wacha extension ijue kazi yake na source ya power ijue kazi yake.
Kuna tu hiyo like
Extension hizi kwa source.
Yeah.
Juu hii extension ishatoka kwa source, haina moto. Na make sense?
Yeah.
So ni extension nataka kucheza kama source. Hiyo ndio pia shida. Umekuwa na beste, unamintroduce kwa mtu wako, anataka kukua mtu wa mtu wako. Yani nasema anataka kuwa zaidi yako. Yani hadi unapata anaanza kuambia you don't treat your man right, usimuongeleshange hivyo. Anataka kuanza kukupea hadi jinsi ya kukaa na mtu na amewapata.
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Sijaribu.
So kuna hiyo. Alafu pia kitu kingine, people love differently. Venye mimi napenda Lioness, si venye napenda bestie. We love differently. Maybe undamletea maua, huu nimletee uji.
Ujipawa.
Yeah, I know.
Napenda uji, by the way. Good example.
Unachukia hiyo kitu.
So inaweza kuwa prophet. So thank you Mungu, thank you. Inaweza kuwa prophet. So yeah, so we love differently.
Yeah.
Na siwezi kuja niseme venye wewe unapenda ni mbaya. Hivyo ndio wewe unapenda. Na siwezi penda kama wewe. So pia tunafaa tu understand hiyo kwa matters friendship maybe na relationship.
Yeah.
Juu kuna pia mabeshte wengine like ana overdo. Unaenda kuambiaje like una try ni kama una try ku correct kitu nilifanya, unaenda nani amekwambia siwezi correct? Nani amekwambia siwezi jiongea? Unaenda kuongea ati nilikuwa nakutetea. Unatetea nani?
Sijakutuma.
Sijakutuma, ni nini nini una try kudu? Tukitaka kukosana wacha tukosane. Hii mambo ingine ya kuingililia hapa katikati unajifanya mediator. No.
Okay.
But nimeunderstand hiyo kitu ya venye mi napenda si venye mtu mwingine anapenda. I guess pia ina lie in hiyo bracket ya love languages, kwa sababu inaweza kuwa mi love language yangu ni physical touch, ya the other person ni gifting.
Yeah.
Na saa tupatani kwa sababu yeye anataka gifting, mi nataka physical touch. So I guess pia inafikanga to that point where we need to understand each other. Wewe unapenda gifting, mi napenda hii.
Yeah. Yeah.
So know how to speak my love language, na pia mi nijue kuspeak yako.
Yeah. Mm-hmm.
Juu ule besti wako dem huko labda yake ni gifting. Mwanze kununuliana vitu, mwanze kupendana tu juu ya viatu.
True.
So
Waanza kupendana jia.
viatu. Na labda mde mwenyewe ni handsome.
So alisema ukinunulia mwanaume viatu anakuacha, anaenda.
Ah, yeah. Anaenda.
Wow. Wow. Anavaa ende.
Atukimbaia ilikwanga?
Ukimbuyia watch, hata watch time yenu ina
Atukimbaia watch.
Oh, hiyo ni
conspiracy theory. Si confirmed. It's not confirmed.
oh. Ija kwako.
Allegedly.
We will try.
But inaweza kuwa unajua hii dunia iko na malimwengu mingi, nasema. Hii dunia iko na maneno mob.
Alimwengu.
Iko na mambo mob. Inaweza kuwa hiyo watch maybe pia ilikuwa ni nature inajaribu kuambia sasa hii ni imeisha.
Time's up. Wa?
Ama hizo viatu alikuwa amekaa kwa nyumba sana. He needs to go out.
Ajione mandhari.
Makes sense. Ati ajione? Unamnunulia miwani anaanza kuona wasichana.
Environment.
Walai. Ndo atulii kwa nyumba. Anaenda wapi?
We. Ah, ah.
Unamnunulia miwani kama hizi za Sami. Hey, kwisha. Kwa banos.
Unamtoa unapata macho iliangalia ile side na mnaangalia.
Kwa banos huko anaangalia tu wasichana.
Huoni? You're not seeing.
Yeah, so I think what is it called? Tunafaa tu kuwa na in friendships, relationships, hizo whatever that is, tunafaa tu kukuwa na boundaries. Know your boundary, mi nijue boundary yangu, kila mtu tu akae hapo. Because there's no way utakuja kuniambia ati kwanza mimi huwezi niambia anything about boundaries na wewe haujui boundaries.
Yeah.
You need to know boundaries first, we yourself.
Mm-hmm.
Ati sijui okay, I've sijai kwa hiyo place yenye ati I'm talking to someone's man and then they come later ati wame find out.
Sijai. So I feel like, sorry to say, si hata shade, but I feel like my friends, their men are not even my type. Na hata my men hawakuangi type yao. Kila mtoto ako na type yake.
Yeah.
Because mimi labda napenda watu warefu, mtu mwingine anapenda watu wafupi. Mtu mwingine anapenda watu wafupi, napenda watu wapole, mtu mwingine anapenda watu wanaongea. Me personally, I hate men who yap. Sipendi. Sipendi kabisa.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Mtu mwingine anapenda watu wenye wako na pesa. Yeah, anapenda wenye wamesota. You know, there are levels.
Level.
So si yeah. Alafu pia unapatanga tu but yeah. Ai, hapana. Yeah.
Anza kuwa personal. Anza kuwa personal.
Sema.
Yeah, so that's it. Unapatanga tu unakanga hivi unakuja kupata beshte yako ana date mtu mwenye hata hukuwahi dhani hata mdate kwa hii dunia, and then you're left wondering, okay. Anyways, it's fine. Beshte?
Pin drop silence. You unasianga, my type is not your type.
Mm-hmm.
Na ni ukweli, man.
Yeah, please. How do you treat people who are dating and both of them walikuwa rafiki zako? Like both of them were your friends at some point. The girl was your friend and the guy was your friend. Because me personally, I have a cousin of mine alianza kudate rafiki yangu na nikakaa off huyo msichana.
Okay.
Why?
Tumeanza kuongea juzi.
Oh, okay.
Yeah, hiyo tu selfishness. Me, that was my favorite cousin, and then someone else, my friend.
Oh, okay. Oh, by the ina feeling it weird at some point.
So nilikuwa hata nashangaa. Alafu pia kwa friendships kuna girl code. Don't date my brother, don't date my cousins. Yeah. So ali break girl code. Kadate cousin yangu. I felt so bad. Tukaacha kuongeleshana for like 2 years. Me
Wow.
Are they still together?
personally. No, they broke up and then we started talking.
Hey.
We.
Kuna tu hiyo, mi sijui, but naweza taka kujua how you people, kama you've been in that place, how you handled it. Because personally, I don't know. Kama ni family, siwezi compromise.
Mm.
But a friend, maybe someone like Manu and someone else who is my friend, I think naweza,
Yeah.
like you know how to treat them.
Yeah.
You know what to say when you're around them. There are things you're not supposed to say. Kuna vitu Manu alikuwa anafanyanga kitambo, ama kuna vitu alikuwa anasemanga kitambo zenye haufai kusema hapo.
Yeah.
Mm.
Kuna vitu zenye huo msichana pia alikuwa anafanyanga kitambo zenye pia haufai kusema hapo. One thing, as the middle, acha nikuite middleman, you need to shut up. You need to learn how to shut up. Sababu utapigwa. Yeah, so how do you handle that, Lioness?
Mi personally, weka lens. Kuwa na lens bana. Sasa unaanzaje kuambia huyu ati tulikuwa tunafanya, sijui tulikuwa tunaenda Habano, sijui nini. Unasema? Mbona unasema?
Mimi mtoto ajui ya Banos.
You know, like unafaa tu kuwa na lens. Kuna vitu tu huwezi ongea ovyo ovyo, like ati juu alikuwa beshte yangu na huyu bado alikuwa muri wangu.
Okay, mi naweza sema jiheshimu. Ya, ukijiheshimu utajua. Yeah, we personally ujiheshimu. Na tena kitu kingine ujue, you're not the reason as to why they are together. And hata kama ndio reason, imagine you're not the reason.
Mbona unaangalia?
Maisha ni yao.
Unasema ingekuwa reason wangekuwa pamoja.
It's their life.
Ni pale swali lilitoka. Nasema you're not the reason, hata kama ni wewe uliwaletanisha pamoja, aki au wako na reason yao kwa nini alichoose kusettle na huyu. Na hivyo so pia ukijiheshimu utajua walionana na ni hivyo.
Na in case wamekuingiza kwa relationship yao, maybe tebu hapa tusaidie hivi na hivi, ndio ujipe hiyo kierere. But kama hujakuingiza, akinyamaza, unajua, but julia kwako. Julia kwako. Osha kwako.
Fagia kwako.
Wanasema fagia kwako, yes. Achana na kichaka ya hawa. Yani wacha wa find their ways peke yao.
Yeah.
Venye hata mtoto ukishapata mtoto, sijaipata. Niko na watoto but sijaipata mtoto, nasema. Ya, mtoto mdogo mwenye ameanza kutambaa, for as much as utamfunza kutambaa, wacha mwenyewe ajue kushikilia vitu mwenyewe.
Watoto.
Usiweze kumsukuma tu, wewe shikilia hapa. Wewe unamchapati makofi, utakasirika na yeye. Unaona, wacha ni na pesi yake. Atamani mweke kitu pale, mwenyewe ajue vile atafikia. Akilia alia, nyamaza ifikie. Lakini sasa unaweza kumsukuma, endea. Endea, hapana. Wacha wa find their own ways. Na hivyo ndio pia kama watakuja kubreak isikuwe ati ni wewe. Yaani ukuwe wewe ulikuwa mbali sana, ulikuwa kwa fence kule, ulikuwa nje. Basi shida ni eti, oh, juu nawajua, oh, watu walikuwa wanavaa kiatu ndogo. Yaani no, jiheshimu. Nadhani kuto kujiheshimu inachangianga wewe kukua, unakuwa kelele kwa vitu za watu. Jota mimi nakumbuka kuna pastor mwingine alipata rafiki yangu na wakaanza kupush. Na mimi hata Mungu hakunifunulia, sijui alinidharau, so okay, I don't know. Hakunifunulia, he came, nikuja siku moja na waangalia tu kwa kanisa, yani naona venye huyu anaimba na venye anachukua video, nikashindwa hapa kuna kitu.
Body language.
Na kuuliza Roho Mtakatifu aniambii kitu. Hata Roho Mtakatifu anakaanga kando na vitu kaa hizo. So later ndo nikakuja kusikia wana push na okay, siku ya kwanza nikaanza kusikia ai ai, but nikajiambia nijiheshimu kama mwanaume, nijue huyu dem lazima tu angepata mtu. Hata ningemweka kwa mabega singemuoa finally. So lazima tu angepata mtu. So ni kujiheshimu, na vile nilijiheshimu. Sasa wanaendelea vizuri, hata wanapanga harusi yenye mimi nitaenda na mimi yangu sijafanya. Yes.
Ipo siku.
Sidhani nishai go in such a situation ya mtu niko close na yeye anapush na mtu tena mwingine najua, but nimewahi kuwa in a friend group mali kitu kama ili happen. Sikuwa na feel niko involved sana juu ni ile unaona ile ni ndo umeanza kujua watu au nilikuwa nimejuana for a while, so ukiingia hapo ni ile tu sasa ndo unawajua jua vizuri vizuri. So vile ili happen between them, I was like, I didn't see that coming, juu hata sikuwa nawajua hivyo. But pia tu kuna ile, I think, I don't know, ilikuwa na drama mingi sana kwa sababu I feel like the one mwenye aliachwa, the boyfriend akaendea the best friend, ilikuwa like kulikuwa na so many red flags hadi mimi nilikuwa naona nanyamazia because I'm like, sioni ni kama niko na hiyo place ya kusema because it is so there. Unajua kuna vitu zingine zenye unaweza kosa kunotice, like useme aya by the way, lakini hiyo literally unawaangalia and you're like huwaoni na haimsumbui. Like ingekuwa mimi ningekuwa nimerusha viatu, lakini yeye ako tu anawaangalia na anarudi kufanya mambo yake, and mimi nachemka, and it is not even my relationship.
I know.
So I feel like if it ever happens to me, kama ilikuwa inanisumbua hivyo na ni ya mtu mwingine, I don't know, I don't think I'll tolerate it. Nitakuwa tu ile ya, I mean, ni sawa, sitakataza watu wapendane kama mmependana sawa, lakini I don't know, vile tu Monica amesema kuna kitu tu, there's something inafanyanga tu na feel like wacha niwaache, like just okay, nyinyi detini, detini tu, mimi wacha nikue tu huku nje, nyinyi detini.
Spectator.
Ni wacha tu ni spectate.
Bora msiwahi nifuata. Unaona ile siku mtakuwa na issues, msiniwite.
Sort tu.
Msotu tu nyinyi wawili. Juu mimi ni sikuambia mdate. Yeah. Rodney.
Okay, hata mi sijaikuwa in that scenario, but if I was ni victim wa victim wa nini?
Ushaikuwa victim. Boy, such
Monica anaanza kuta nini? Hidden secrets.
Sorry. Sorry.
Anyway, moving on swiftly. As I was saying, if in that scenario ni basically kujua, know your place and you respect boundaries. Kuna, in as much as maybe uko na a relationship with either of them, hata unafaa ku know your place in their life and ujue they're both adults and whatever they do is none of your business.
Yeah.
So unafaa tu Wekuwa tu spectator na huko kando, let them do their own thing. If it works, fine. If it doesn't, pia ni sawa. It's life at the end of the day.
It won't work. It will not work.
Mbona waishie vibaya?
It will not work.
Ui. So mtaachana.
Asubuhi na mapema. It will not work.
No matter how long
Why?
Yes, hata mdate 6 years.
mtaachana.
It will happen.
Ipo siku utaamka hivi utakuwa unasikia hapo mtu ametajwa, una click vibaya sana.
Na utalia vibaya.
Na utalia mpaka utoe makamasi na bubbles. You will cry.
Na ma hiccups.
Hey. Hey. You will hey. What? Kwanza kuna kitu inakwanga na disrespect kama relationship yenye someone took you away from someone. Are you getting? Like you are dating someone, like sasa Rodney and Sam are friends. So I was dating Sam and then I started dating Rodney. Inakwanga na a lot of drama, a lot of disrespect, a lot of things going
Yeah.
Awkwardness.
on. Inakwanga tu amwezi hata kaa. Anakwanga tu huyo mwenye anakwanga amefanya, kama ni Rodney ama ni mimi, anakwanga tu amefanya afanye the other person afeel vibaya.
I feel vibaya.
Na it's only a matter of time. It's only a matter of time. How do you handle, or rather how do you, imepotea. Yeah, how do you handle a situation where people are dating and they broke up, mko in the same circle, like the same circle of friends, and sasa one of them, of course one of them is not talking to the other, so wameachana na wewe ndo umeachwa hapo, kuna other friends pia wameachwa hapo, the whole vibe is just negative. Sam, uko church?
Na niko hapa. I'm trying to kuja kwa hiyo scenario, najirusha ndani nizame.
Msema unavaa hiyo kiatu.
Aha, okay, hiyo ni tricky kwa sababu mtu aliachwa ni mtoto. Because mi kitu moja najua, tukishaamua kupush, sisi ni watu tumekomaa, sisi watoto anymore.
Yeah.
So tumeachana.
Why are you calling it kupush?
Haki tuache kubehave kama watoto hapa. We can still be friends, we can still talk, we can still say hi.
No way. Me, I'll never be a friend to my ex.
Guy, kwa nini?
Hi.
Why?
Kwa nini umbilical cord zetu ziko tied? Ati tuwezi achana?
Oh, si mmeachana setup ya relationship hiyo ya nini?
Hapana, kila mtu akae kwao. Kwa nini?
Ah.
Why?
Okay, me according to me na feel,
Call it immaturity, please. I will not.
mimi according to me na feel nitaachana na huyu, we will still talk, we will still say hi. Ni vile sahi we cannot be an item. Unaona, but si ati sasa ati akiingia kwa room mimi natoka.
You see me? I will not even say hi.
Hata hi.
Eh?
Na alikuwa part of your past tense.
I don't care.
Na maybe your past tense ndio imetengeneza the present tuko naye.
But I don't give a fuck.
Lakini Sami ina depend venye mliachana.
Imetengeneza presence.
Kuna msi hata kuto no, kuna
Zote tunaachananga vibaya.
Are you the problem? That is the question.
Zote tunaachananga vibaya.
Are you the problem?
Ah. Okay, tebu define hii vibaya.
Hey, now let me tell you something. You see me, when you're arguing and you're dating, I'll never insult you. Sitakuita ati we ni mjinga, we ni fala, sijui we ni nini, ati juu nimejam. Hainipei hiyo right. Tuko na issue ati nafaa kukutusi. I will not insult you. But you see, once I'm done, I am done. I will insult your chicken. We?
Ah, Lioness umesema italingana, tebu tuambie.
Like inalingana tu like mliachanaje. Okay, kuna hii situation maybe ya baby mama, baby daddy, whatever. Unaona? Mseka huyo hakuna siku yenye mtaiachana, like inajirudianga, unapata mmebonga once in a while, unaona? So ina depend tu. Kuna wenye bado mkiachana inakuwa hapana, mi hadi tukipatana labda tupigane juu sasa tunaongea, tunaambiana nini? Unaona? So ina depend mliachanaje.
Wa? Basi nyinyi mlikuwa kwa kambi ya wanajeshi, mko kwa relationship. Juu hii yenye mtaachana, yenye mkipatana tu ni mangumi ama matusi.
Viatu na viatu.
Mi I will say nyinyi mko kwa juu.
Okay, how do you unafikaje unaacha kupenda mtu siku moja ulikuwa unasema unapenda?
Let me tell you something. You do not wake up one day and you do not and you don't love them anymore. It takes time.
Yeah.
But once you hate them, there's no going back. You hate and you
Ni raha.
Sitaki kuingia ile topic tulipewa ya kwanza.
hate them. Hata kama mlikuwa chama moja na mama yake, unatoka na unaendea pesa yako.
Ah. Umetoka kabisa. But sasa hapo ndio
Natoka bila trace.
Unatoka na unaendea do.
tunafaa tuchore mstari ya love na lust. Mlikuwa kwa lust ama mlikuwa kwa love? Juu kitu moja na love, mimi venye najua hata kama hatuwezi kwa anything, but kutakuwa na ile heshima ya she was once something.
Let me tell you something.
So hata yeye atakuwa anajuanga huyu mjamaa kuna siku alinitengenezeanga siku. So kutakuwa na ile ati pepo wewe.
Nitasahau.
Yaani wa
Hiyo hata mtu akumbukangi.
Nitasahau hiyo hata mtu
Huwezi.
ukumbukangi?
akumbukangi.
Ati ulikuwa mzuri wapi? Where?
Where?
When?
Jinx, where?
Ndio nimesema nyinyi mlikuwa kwa kambi, nyinyi mlikuwa kwa relationship.
How?
Hey, okay.
Hapana.
Sentence.
No, imagine mtu akumbukangi. Mi siwezi kumbuka actually. Ulikuwa mzuri lini?
Let me tell you something.
Kai.
Like lini?
Men are very disrespectful. Unataka kuni ati siwezi please.
Ala.
Wa Wezi na wezi.
Siwezi. Men are very disrespectful.
Ah.
If you see me talking to my ex, because at the moment you stop talking to them, hata ndo sasa you realize how ugly they look. Ndo unaanzanga kuona mapua yake ilikuwa kubwa, sijui alikuwa unashangaa sasa hapa niliona nini?
Unaanza kushangaa, but then what was I thinking?
Unaona alikuwa na rickets, hata you never noticed.
Oh my God. So nini imetoka? Nini imelift?
Sijui, hiyo ni kama kutaka mtu. Unaona kwa ministry, let me tell you something.
Tell me.
Preach.
See, kwa ministry, you find, hey, and some men are saved. Mimi nakwambia, hey, we Mungu anaambia hapa Rodney siku ingine hapo nimeona kijana mcute church.
That's not very saved.
But then
Bora sikue drama.
alikuwa drama.
Ui, kusha.
Nikamwambia nimeona kijana mcute church. Hey, they're so cute. But let me tell you something.
However.
Hey, nilikuwa nasema nini? What was I talking about? Nimesahau.
Kijana mcute.
Kijana, ministry, ulianza na ministry.
Before yes.
Ministry kijana mcute.
Unaona ministry iko na very cute boys. But now you see in ministry, you don't know if someone is married, kama hana ring, hawezi jua. Mtu wa pasi wetu tulikuwa tunasema naye juzi, unakanga hivi and then ukishasikia akona day mama ati ana plan wedo and you had a crush on them, ndo unaanza kuona how ugly they look. You now start seeing the ugly things about them. Unaona hii kiatu inakaanga aje na anaipenda, ai, na anakaanga aje hivi, hata anashindanga nayo kila siku, kwani ana ingine?
Hata anashindanga nayo kila kubadilisha.
Hebu ona uso yake inakaaje. Like you start seeing now even the, okay, kwa ministry with so many people, mimi nimesikia watu wengi wakisema hivyo ati the moment you realize someone is seeing someone ama they are dating, you now start una lose interest hivyo.
Makucha ni chafu.
That's how you lose interest in them, because utapata huyu mtu ana date mtu unajua, unaona, ama ana plan harusi na mtu unajua, na huyu mtu unajua maybe ni rafiki yako. So to clear that crush stupidity, anza kuona vile anakaa tu vibaya vibaya. So now the same thing ina apply kwa exes.
Tafuta kitu.
Those people are very ugly, hata very ugly.
But sasa hiyo ni out of bitterness ama una create tu a false perception.
It's out of bitterness. Let me tell you something. If you gave someone a chance and they were in your life for maybe a year, 6 months, hata hiyo mlikuwa mnacheza kalungu, 1 year, miaka 2 ya kuonyeshe shege, 2 years, umjue vizuri. Unajua hapa nje watu wanakufurahisha because you're not living with them.
Yeah.
Someone is out there anakubamba bamba hapa ati sijui anafanya hata usiku ulali, unaangalia hivi simu na smile because you know you're not living with them. Huyu mtu ukianza kuishi na yeye ndo utajua nini zake, hiccups.
Yeah. Kweli.
Utajua like venye anakaanga. Huyu msee hata hakai vizuri, like hata habambi, akona hata tabia mbaya. Jua, behind closed doors, you don't want them anymore.
True.
So for exes, there's nothing to like talk. We cannot be friends. Hivyo tu, we can't. Kila mtu ako na kwao.
One time.
One time.
Hakuna kurudi.
Cannot be friends.
Lakini urudi. That is the problem.
Atarudi tu, but you need to, saa zingine closure si important. Saa zingine closure ni kukosa hiyo closure. You don't need that closure.
Yeah, but they kwangi lazima.
Mnaambiana nini? Ati sijui ulikuanga hivi, ulikuwa so what?
Unatakaje? Ngodai.
Sikurudii na hiyo mapua yako.
Ishia.
Sawa. But nimekuelewa, like nimerelate vibaya sana. Naona tuko tu nimenyamaza because you are speaking for me. Like I remember someone I dated, like iliisha tu vibaya. So the moment after the relationship ile sasa ndo umeanza, ndio sasa anaanza kukurudia ile ati sasa, hey, long time nimekumiss, si ni sawa, hujakatazwa kunimiss, but you already walked away from this, there is no way you're coming back. So but ukijaribu kumwonyesha hivyo, mtu anakasirika, unashangaa.
Sami, una mengi ya kusema. Yaseme.
Nasikiza. Okay, sasa nimepata maybe perspective yenyu ya hiyo ya maybe ali walk out, huyo ni mjinga kama atarudi kusema amekumiss. But kuna kushiba na kutosheka, si ndio?
Na kukosa kujua kile unataka.
Na kukosa kujua.
Unaona hata kwa friendships you have to be like, you have to know what you want with someone. Si tu ati mnakuwa tu marafiki, mna cruise. For what?
Kukula.
Ati tunapatananga tu sijui wapi.
Na banners.
But I guess at this age yenye tumefika, I can say kuna vitu zingine tu zina feeling like wastage of time. Yani ati I am with you kwa sababu tu nimemiss kukuita mtu babe.
True.
Ay bro. No, like it doesn't work like that. Mi hata nakwanga in that place where the moment naanza kupata tu x tu vitu tu yani zinanifanya nasikia forever forever with you.
No.
Sidhani.
Unajua forever inakaaje?
I don't know. Hey, yani nguvu inakosekana tu. But
Siku hizi forever ni miezi 3. Miezi 3. Forever ni 3 months bana.
Alafu unachoka hata hutaki kumuona tena. Yes.
Yeah.
Sami, tumalizie.
Sami, tumalizie.
Alafu Rodney, acha Rodney alafu Sami amalizie.
Akina
Tuseme tunataka kusema uko na maneno mingi unataka kusema.
Parting shots.
Na maoni. Nimekosa mambo ya kusema.
Tuseme off camera. Hizo case off camera.
Kwani nyi wanaume niulize, kwani mkiachana na mtu hakai vibaya?
Lakini naona ameanza kuwa vizuri. Wewe ulikuwa na waste your time.
But then kuna glow up inakujaga after breakup.
Hadi unaanza kuona ni kama wewe ndio ulikuwa na waste, yani anakanga vizuri.
Ya dem.
Shida ilikuwa wewe.
Sijui kama ni mimi.
You are the problem.
So
Unamdrain.
Sami mie, ati
nasema.
Na ndo maana unarudi.
hujui ni mimi. Sami, okay.
Yeah, by the way, wao glow, I don't know. Ama sijui wao hufanya zaidi ndio nione wameiva kuachana.
Yeah, of course. Hakuna, unaiva tu.
But wao huiva.
Inakujaga tu.
Juu maybe alipata peace of mind.
Inakaa mtu.
But then unajua naturally women tunakwanga tu helpers hata kama tutaki.
Na hivyo.
So unapatanga even in relationship, hata si lazima marriage, unajipatanga tu you are giving, you are giving, you are giving.
Yeah.
So by the time inaisha, unajirudianga, una realize I need to do this, I need to do. Juu hakuna mtu mwingine.
I need to do this for myself. Yeah.
So no wonder unaonanga mtu mliachana unasema pa, okay.
Aya, ako sawa, unasema hata Mungu asante tuliachana tu.
Ni sawa.
Uko sawa kwa wengine. But anyway, ni hiyo, tushukuru Mungu kwa marafiki na wapenzi. Lakini parting shot ndapata next time.
Sisai. Anyway, yeah, that is a wrap for episode 60. See you next time. God bless.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
sisemi
Niko na deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Cheki jamani kani hao.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.